Mama watoto.
Abe mume wangu.
Umelala? Umesinzia tena?
Nimesinzia.
Ehe.
Mume wangu.
Umesinzia tena asubuhi asubuhi.
Nilikuwa nakuota.
Ndio, nilikuwa na wewe kitandani tena niote hii ndoto hizi nazo.
Sinakupenda mume wangu, lazima nikuote.
Ah, hapo nakujua. Aya, vipi unaonaje?
Wewe hujaniota.
Nimependeza?
Acha nikuangalie kwanza mume wangu, umependeza.
Hmm?
Hiyo nguo uliyovaa, hiyo shati nzuri.
Hmm? Eh? Eti inafaa?
Inafaa mume wangu.
Safi kabisa. Siwezi kukutia aibu.
Hapana.
Haya. Sasa naona liko sawa.
Nzuri sana.
Mke wangu sasa naona niende ofisini mara moja nikafanye majukumu ya kiofisi.
Sawa.
Naona kuna watu wamenisubiri huko.
Mume wangu, usisahau kuniletea zawadi.
Hilo tu usijali mke wangu, nitakuletea.
Sawa. Sawa mume wangu.
Halafu na anko utampa maelekezo ili aende kwa mafundi, kwa sababu anko huwaga yuko makini sana.
Sawa mume wangu. Sawa.
Maana yeye anaweza kusimamia huko.
Haya mume wangu, kazi njema.
Na wewe ufuate ya hapa uwaseti seti hawa mabinti.
Haya mume wangu.
Haya, na huyu kijana wa shuleni naye umwambie awahi mapema.
Bye. Ndiyo. Sawa mume wangu. Haya, kazi njema.
Haya.
Nakuja. Karibu.
Asante. Mbona nagonga mlango hutaki kufungua kwa wakati?
Jamani, nilikuwa na kazi samani madam. Jamani madam, kuna nini? Mamdogo! Mamdogo! Mamdogo jamani! Mamdogo!
Abe.
Jamani njoo wahi.
Wewe jamani, kuna nini? Lea, amefanya nini?
Ela amedondoka tu jamani.
Amefanya nini? Dada, dada, dada.
Hata sijui.
Amefanya nini? Dada. Anko! Anko!
Na
Wewe anko, njoo! Njoo!
kuna nini tena?
Dada, jamani. Dada. Amefanya nini?
Madam jamani.
Dada. Jamani. Anko.
Oh, vipi kuna nini hapa tena?
Jamani amedondoka tu jamani.
Anko.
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 Dada. Dada. Dada.
Subiri kwanza. Amefanyaje kwani?
Amedondoka tu yani.
Amedondokaje?
Yaani nimemfungulia hapo ndo akadondoka kaja hapa.
Anko, tumbebe basi.
Hebu tumbebee tumpeleke kwanza ndani.
Mbebeni. Ah, jamani.
Dada jamani.
Nini kwaje? Fanya haraka basi, fanya haraka. Hebu mbebeni kwanza kidogo.
Hebu nitengeneze hii Document ya huyu kijana uziweke kama uweke kama saba hivi. Zitengeneze hapo. Uweke kama saba hivi uziweke vizuri.
Lea, pata maji ya kunywa basi.
Halo. Halo. Anko, hebu njoo kwanza mara moja nyumbani.
Nije nyumbani. Shida gani?
Wewe njoo tu mara moja anko.
Haya haya, nakuja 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 nakuja.
Anapumua nini?
Dada, nimepata dharura kidogo nyumbani, niende. Kwa hiyo wewe endelea na kazi, sawa? Haya haya. Haya.
Karibu.
Anko.
Anko. Karibu.
Anko. Shida gani? Ilikuwaje anko? Sasa huyu.
Anko alikuwa ameenda sokoni.
Ndio.
Sasa alivyorudi mimi nikasikia tu naitwa huko. Ameita nani mamjomba mdogo hapa. Kuja kutapo nje kazima. Unaona? Sasa kwenda kumwangalia, kama nikakuta kweli anapumulia juu sana. Unaona? Ikabidi tumbebe kumleta ndani sasa. Ikabidi nikupigie simu uje haraka. Sasa sijajua shida ni nini.
Ina maana tu alikuwa anatoka
Alikuwa anatoka sokoni.
ndio akaanguka hapo uwanjani.
Alikuwa akaanguka hapo nje hapo uwanjani.
Hakuongea neno hata la kuambia kwamba anaumwa nini.
Hapana, hakuongea kitu chochote, bali tumemkuta kazima.
Ndio?
Kazimia.
Si ni shida. Tatizo nini? Shemeji.
Shemeji amedondoka tu hata hatujui.
Tatizo nini hasa? Shemeji, nadhani sasa hivi ni hatua ya kwenda hospitali kwa sababu hatujui kinachomsumbua huyu. Unaona, ukiangalia hata mishipa yake naona kama haipigi vizuri. Kwa hiyo ni bodaboda. Anko, una namba ya bodaboda?
Naam. Namba ya boda ninayo hapa.
Hebu pigie bodaboda haraka. Aje hapa. Shida shemeji.
Kwa hiyo
Matatizo gani haya? Mimi nimeondoka hapa asubuhi kwenda kazini. Mama huyu, mke wangu akiwa mzima.
Halo.
Au alikuelezea au alikuwa anasumbuliwa na homa fulani?
Aise, ona njoo basi mitaa ya hapa nanili.
hamna shida, hajanielezea chochote.
Mitaa ya hapa kwa chifu hapa njoo mara moja. Haya haya, wewe njoo chap chap.
Kwa hiyo tunamhudumia.
Anko, nahisi labda tumpeleke sasa hapo maana anakuja.
Wakina nani wako wapi hapa? Oh. I see. Uncle. Twende twende twende. Shika. Nyanyua kabisa, nyanyua. Nyanyua, shika miguu wangu. Nyanyua. Shika. Shika miguu. Iweke miguu chini. Si nini maradhi haya? Shida gani hii? Nimemwacha mzima kabisa yani nimshikilie kwa huko.
Mshikilie huko hapo. Shikilie mjomba.
Yaani unaacha mgeni wake mzima kabisa yani. Si. Shida gani hii? Nyanyua, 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 nyanyua. Shemeji, kaa naye, kaa naye. Mtangulie. Tangulie, kaa naye, kaa naye. Sogea, sogea. Bodaboda, sogea kule. Sogea. Kaa naye. Sogea, sogea wa bodaboda huko ili akae.
Bora si unapopata Kamanga.
Kamanga hapo alafu mimi tuchukue usafiri mwingine.
Mamangu jamani.
Atapona. Atapona tu mtu atapona. Tangulia huko Kamanga, Kamanga. Tuchukue usafiri.
Okay, twende njiani tunakupigia.
Twende. Anko, unaona hili jambo, mama yako ni anko wako ni mgonjwa sana.
Anko.
Kwa sababu tumeenda Kamanga kama unavyoelewa, tumepitia vipimo, imeonekana kwamba ana tatizo la moyo. Kwa hiyo hatua zinazofuata ni kupelekwa hospitali ya nje. Waliniambia huko hospitali.
Sina wewe shemeji ulisikia taarifa hizo? Maana tulikuwa na
Kwa nataka kuuliza sasa katika hospitali, maana tulivyompeleka hospitali ya rufaa Bugando, sawa?
Ndio.
Sasa kumpangia umempangia wapi sasa? Apeleke wapi kwenye matibabu zaidi?
Ndio. Maana madaktari wamesema kwenye hizi hospitali kuanzia Bugando, Muhimbili, Dar es Salaam haiwezekani. Itabidi apelekwe India kama una uwezo, ndivyo walivyoniambia. Ndio hiyo anko. Mama mjomba wako matatizo alionayo ni hayo.
Mimi nilikuwa na jambo moja nataka kuongea, ila naomba watupishe kwanza kidogo tuongee mjomba.
Ndio.
Na maongezi mengi.
Shemeji, pisheni kwanza. Je, vijana, pisheni. Pisheni. Pisheni kwanza.
Sasa mjomba,
Ndio.
kwenye swala la hela sasa mjomba.
Kwenye kazi yangu kama unavyoelewa hapo. Hapa karibuni tu nimenunua mashamba nikamaliza pesa. Mimi nina nani formula moja yangu. Nataka tuwapigie watu, tuweke rahani shamba letu ili tupate hii pesa. Kama tukiipata hii pesa tayari huyu mama tuweze kunusuru maisha yake, kwa sababu mimi siwezi kusaminisha mali anko mke wangu akiwa ana hali kama hiyo.
Sawa.
Kwa sababu
Sasa mjomba, au sasa tunaongea katika kifamilia, na wametaka bei pesa ngapi kule hospitali?
huko wamesema kwamba nimeuliza matibabu tu ya kule India, kwa sababu kuna jamaa yangu nilimpigia simu nilipopata hayo matokeo, nikampigia simu akasema gharama za kwenda India mpaka uwe na milioni 20 yangu.
Sasa milioni 20 mjomba, sasa ni milioni 20 naona ni parefu sana, alafu ukipiganisha na yale mashamba sidhani kama inaweza ikatimia. Sasa tungefanya kitu kimoja.
Ndio.
Mimi nilikuwa naona kwenye shamba huko tutachelewa sana.
Ndio.
Ila mimi nilichokuwa nakiomba mjomba, kwa sababu hizo ni gharama, bado hujajua kwamba hapo hospitali itatolewa shilingi ngapi.
Ndio.
Sasa mimi nilikuwa naomba kitu kimoja, ili tufanye kitu cha haraka haraka na mambo ili yaende, kwa sababu ule ni moyo ule ujue.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa mimi nilikuwa naomba kitu kimoja mjomba, tungeuza nyumba mjomba, sawa? Unaona, tukishauza nyumba najua pia itakuwa wepesi zaidi ili tufanikishe hili jambo haraka ili akatibiwe mjomba. Au unasemaje mjomba?
Si shida ya maradhi. Unajua anko, kuyaweka sawa maisha haya, na wewe unajua tulipambana sana, lakini sasa hivi tuko kurupuka, tunaweza tukatumia njia nyingine tukapata pesa ili tuache kwanza. Unajua na wewe kabisa anko, tukiwa na wewe kutoka kwenye hali ngumu mpaka kufika hapa. Kama watu wangekuwa tu wanapata maradhi halafu wanauza nyumba, wangekuwa watu wamesha
Unajua tunaangalia na uzito zaidi mjomba, shambani kule.
ili wazo la
Yaani kwanza sidhani kama inaweza ikafikia hiyo hela.
au tukiuza mashamba mawili hapo au tukayaunganisha, si unaona tayari inaweza ikaenea hii hela kuliko kuuza nyumba anko.
Sawa, mi sawa jambo hilo, kama itawezekana hela ikitimia basi sio mbaya.
Tutaishije?
Mi sipo mbali sana na uamuzi wako, kwa sababu mjomba, huu ni ugonjwa, tufanye hivyo.
Hebu ngoja nifanye haraka haraka nimpigie simu. Kuna jamaa mmoja alikuwa anatafuta mashamba, tuone. Halo, habari ndugu yangu, habari ya uzima za masiku. Aise ndugu yangu, nina shida kidogo, naomba unipatie hapo kahera kidogo ili nimalize matatizo hapa kidogo nyumbani yamepatikana. Matatizo madogo madogo, tunaona mama mwenye familia kidogo ana homa. Nataka nichukue hela kidogo ili nimpeleke hospitali. Una? Sawa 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 sawa. Ngoja niangalie sehemu nyingine nione kama nitafanikiwa kwa hili jambo. Ni maradhi tu ya kawaida, ni maradhi tu ya kawaida. Sawa sawa. Haya. Si. Uncle.
Mjomba.
Huyu hana pesa. Kwa sababu hana pesa amesema kwamba tayari naye ameshazitumia. Anko, ni shida. Shida hiyo. Nadhani tu anko, nilipokee tu wazo lako la nyumba kwa sababu naokoa familia yangu. Pia mke wangu tumetoka naye mbali, tumejenga hapa tukiwa naye. Watu wanasema cha kwako ndio cha kukusaidia. Lakini tufanye moja mbili, tukipata mnunuzi wa milioni 50 tunaweza tukakata, alafu baadaye nyingine tunaitafutia makazi mengine, kwa sababu hapa tukiuza anko hatuna makazi tena mengine. Kuanza kujenga nyumba ni shida.
Hilo mjomba ni sawa, kikubwa uzima. Wewe kama umeshafikia hapo swala ni kikubwa tu tufanye manini tufanye uamuzi.
Ndio. Hebu piga simu na wewe uangalie kama kuna dalali anayeweza kuja hapa kununua nyumba. Nimefilisika. Nimefilisika anko. Nimeisha.
Halo? Hali vipi? Salama tu. Sasa ndugu yangu ulikuwa na jambo moja hapa kwa sababu nyie bana ni madalali. Kuna jambo moja hapa. Unaona hapa kwa mjomba hapa. Bana nyumba yake anaiuza. Sasa kuna changamoto tu moja mbili tatu imetokea. Sasa anauza nyumba hiyo ili ijaribu kufanyaje kusaidia. Kuna mdada uko naye. Tulikuwa tunataka kama milioni 50 hivi. Basi sawa, haina shida. Fanya upesi ndugu yangu, nakutegemea sana aisee. Basi sawa, haina shida. Mjomba amesema kwamba afanye wepesi, kuna mdada alikuwa anatafuta nyumba.
Sawa.
Sasa sawa mjomba, utafanyaje sasa?
Anko, ni umasikini.
Unajua kikubwa uhai.
Sijawahi kuona.
Karibu.
Asante sana. Asante. Jema habari?
Salama, salama, karibu.
Asante, asante.
Karibuni sana.
Asante, asante.
Kuna vitu mzee hapa.
Haya,
Karibuni.
Karibuni, karibuni. Karibu, karibu. Karibu sana. Haya, karibu. Karibu, karibu, karibu.
Asante sana.
Karibu sana ndugu yangu. Umekuja.
Bani.
Huyu ndio mama.
Ndio.
Sema.
Huyu ndio ulikuwa unamsema.
Ndio.
Maana kijana aliongea na wewe.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni hapa, mazingira ni haya.
Sawa sawa. Ndio.
Nadhani awazungushe kijana.
Sawa sawa.
Awazungushe kijana ili muangalie mandhari, baadaye mambo mengine yatafuata.
Ndio. Sawa sawa.
Haya, haya, wazungushe yangu. Wazungushe hapa.
Haya.
Nadhani mmezunguka mmeiona.
Sawa sawa.
Nyumba ni hii, na mazingira ya kiwanja ni haya. Mazingira yake ni haya. Kwa hiyo mama, mmeiona.
Tumeona. Basi
Uko vizuri. Niambie sasa, ni ngapi?
Hii nyumba inasimamia kwenye 60
60.
milioni.
milioni.
So naona
Kiongozi.
Ya boss. Tumeiona. Sasa siwe ndio mwenye hela, ongea naye.
Haishuki bosi.
unajua si ni mandhari hayo unayaona.
Uko vizuri.
Nyumba iko vizuri, kila kitu kiko sawa. Eti yanko. Ndio.
Kikubwa tu fanyaje? Hivyo tu kama mlivyoelekezwa.
Mimi nina 40 milioni.
Milioni.
40 milioni utakuwa tayari uko mbali mno, kwa sababu hii nyumba iko vizuri. Kwa haraka haraka, kama unataka kununua kweli ni milioni 50.
Ti kiongozi, umemsikia?
Nimemsikia.
Changia mawazo.
Sasa labda tu wewe na huyu muuzaji kama kuna kupunguziana kupunguzie. Tena sana sana wewe ndio nakuangalia maana ndio mwenye hela.
Bosi, punguza hapo kidogo.
Nadhani hapo mimi niko pale pale kwenye 50 hiyo. Hapo ndio nimeweka, maana hii nyumba ina usamani mkubwa, ila kwa sababu yupo hapa anko, naye tumsikilize naye anasemaje, kwa sababu ni familia. Naona hilo anko.
Asante, asante. Sasa mimi nilikuwa nataka kusema hivi kingine tu, yani kwa sababu mtu anavyoamua kuna nilii, sio kwamba labda ni shida tu, ila sasa nilichokuwa nataka kusema ni hiyo tu bei ambayo tulikuwa tumeipanga. Unaona, ili tuuze kwa haraka haraka, maana ukizingatia pia so yani tunauza kwa bei ya hasara. Kwa hiyo hiyo kwa hapo tena hatuna nanilii tena, hatuna mwafaka tena. Na wala hatuna majadiliano tena ya mara nyingine. Sisi tulikuwa tunaomba tu hicho hicho, iko kiasi tulichokiomba ndio kiwe iko hivyo. Basi kama mtaweza kuchukua basi chukueni.
Basi umesikia?
Nimewasikia.
Ndio.
Tukubaliane nao.
Kwa mawazo yangu naomba wapatie milioni 50.
Ndio. Milioni 50. Sawa, kesho sasa tutarudi.
Ndio. Kesho.
Ile umelizia?
Kwa hiyo bosi, Haina shida. Kesho sasa nitakuja. Si kila kitu kipo tayari.
Kiko tayari, kila kitu kiko sawa.
Kiongozi, umeshakagua kila kitu.
Hati ya nyumba iko sawa.
Tena vizuri mno.
Kila kitu kiko sawa.
Nakutegemea usiniangushe.
Na mimi si nipo, tutakuja pamoja wote.
Haina shida bosi.
Haya.
Haya. Si, asanteni sana ndugu yangu.
Haya,
Ndio.
Haya, asante sana.
Asante, shukuru.
Karibuni sana.
Tunashukuru.
Niko hapa getini nakuja.
Haya.
Ah. Hey.
Twende, tumeshachelewa.
Umeshafika. Habari za huko?
Salama, habari ndio.
Unaendeleaje?
Twende, tumeshachelewa.
Haya.
Hodi hapa.
Karibu. Karibu, karibu.
Asante. Habari za kweli.
Salama kweli.
Asante.
Salama. Karibuni sana, karibuni sana.
Asante, asante, asante.
Asante, njoo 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 patie vitu.
Si.
Tunamshukuru Mungu, mnaendeleaje hapo?
Tunaendelea vizuri.
Familia?
Haijambo.
Jambo jema sana.
Haya haya. Karibuni, karibuni.
Asante.
Asante sana.
Karibuni ndugu zangu.
Nadhani kiongozi tumefika.
Ndio.
Kwa maelezo ya siku ile kwamba tuje leo. Na kweli tumefika.
Ndio. Ndio.
Sisi tuko jumla.
Ndio. Sawa sawa.
Bosi huyu hapo kuongea naye. Alichojipanga.
Mama vipi?
Safi. Naweza nikaona hizo dokumenti zako.
Zipo zipo. Zipo. Anko, hebu mchangamkie haraka haraka, sisi tumeshazeeka kidogo.
Iko tumeshakuwa mzito.
Changamka anko. Tumeshakuwa
Bado kijana kabisa, ukiambia uruke ruke unashindwa kweli.
Na ruka ruka lakini kwa usumbufu sana.
Document hizi hapa.
Hii cheki.
Ziko vizuri. Ziko vizuri.
Na mama wa familia yupo?
Familia yote itakuja, usiwe na shaka.
Maana sasa hivi dunia imeshabadilika.
Ndio.
Shangaa mama wa familia asipoweka saini yake hapo ni mgomo mkubwa mno.
Ndio. Hamna, hii ni moja kwa moja. Mama yupo, watoto wapo.
Kiongozi, hebu irudie.
Iko sawa.
Hakuna shaka.
Mama wa nyumba anaitwa Pendo Shija.
Eh,
Mzee anaitwa Ndugu Doto Numbu.
ndio.
Ya, iko sawa. So.
Tumuite mama. Kijana wako wapi? Kijana, fuate mama yenu. Na vijana waje kabisa hapa. Leteni viti ili kila mmoja afike hapa.
Wewe ndio kazi.
Imalize hii kazi. Iko vizuri. Wai mama, ize hili zoezi.
Dada kiti mwekea. Mwekea. Ana.
Saini hapa. Saini. Wa vijana sasa, vijana.
Chukua kijana mkubwa. Endelea hapo hapo. Sasa kiongozi ni
Ndio.
utaratibu wa leo sana sana ni waga ni kwenye maakaunti.
Ndio. Ndio.
Hii ni hela ndefu hii.
Ndio.
Paa kwenda benki.
Kawaida.
Huyu tu boss amekuja na hela ya meza.
Ndio.
Na wana ya mashahidi.
Ndio.
Amekuja kama na milioni 3.
Ndio.
Ndio itoke hapa.
Ndio.
Nyingine mpaka kwenye benki. Ina maana tutaenda pamoja.
Nadhani ni jambo jema kwa sababu hizi hela ni nyingi, zinatakiwa zipitie huko. Hilo ni jambo jema. Eti yangu naonaje yangu?
Ni jambo jema sana, cha msingi tu wafanye tu kama walivyo,
Ndio. Ndio.
sio mbaya.
Nasikia vijana, nyumba hii imeshatutoka, imeshakuwa mali ya huyu mama. Kwa sababu ya matatizo ya mama yenu, anatakiwa apelekwe hospitali ili akatibiwe.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni hivyo vijana, nimeshawaambia.
Mjomba, tusiwe na mazungumzo mengi sana kwa sababu kitu kinajulikana, basi tufanye kumaliza.
Haya.
Vijana tushaongea, kwa hiyo tufanye tu kumaliza.
Sawa sawa, haina shida. Haya, nadhani unaweza ukatoa chochote ulicho nacho, alafu mambo mengine yatafuata.
Mamaji pamoja na kwamba ni mgonjwa hana hoja yoyote ile. Mamaji pamoja na kwamba ni mgonjwa hana hoja yoyote.
Mama watoto unaweza ukazungumza mawili,
Mimi nilichokuwa nataka naomba mama tu labda tumwache kwanza kwa sababu kulingana na hali yake sio sawa.
Ndio. Sawa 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 sawa.
Naomba tumwache.
Haya, haina shida, haina shida. Basi basi. Haya.
Mzigo.
Nadhani tujiridhishe tu hii anko, hebu angalia kwa sababu mashine ilisharekebisha mambo yake.
Milioni 1, milioni ya pili, pana milioni 2,
Ehe. Ndio. Ndio.
milioni 3.
Haya, haya, asante. Haya.
Na vijana waipitie.
Wajiridhishe. Haya, haya. Sawa sawa.
Basi mjomba, mimi naomba niseme kitu kimoja. Mimi ninachokiona hapa, hebu tunaomba tuwai benki kwanza sasa.
Sawa sawa. Haya, haina shida, haina shida.
Tuwai benki.
Tena haya.